Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun bashara min salsali min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika shukrani zote na ukamilifu wa sifa njema zote zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba mwanadamu kisha akamweka katika ulimwengu huu. Ikisha baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala zama hadi zama, kaumu baada ya kaumu, za karne kwa karne, akawa katika jamii, katika kaumu mbalimbali anatuma mijumbe ili kuwafahamisha kwamba nani alioumba na nini makusudio kuwepo katika ulimwengu wao, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ulimwengu huu kuwa ni sehemu ya muda mfupi na kwa makusudio maalum. Na kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwafahamisha kwamba nani Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu wamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, ili wajue nani mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana maneno ya kaumu huu au kaumu hii ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mwanzo kabisa kuteremka kwamba ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Bwana wako aliyeumba, khalaqal insana min alaq, alimuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kataka mwanadamu amsome Allah subhanahu wa ta'ala, amjue nani Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kupitia nani? Kupitia kwanza kwake mwenyewe mwanadamu. Kwanza ajiangalie vile kuumbwa kwake, vipi alivyoumbwa na vipi utukufu wake mwanadamu unapatikana. Basi akijijua yeye mwanadamu, bila shaka na atamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelezea kidogo kwamba angalia mwanadamu uwezo aliopewa, uwezo wa kufanya mambo anaweza kufanya mwanadamu, uwezo uko upata wapi mwanadamu? Leo angalia mwanadamu anaweza kwenda katika sayari nyingine akatuma vyombo. Leo mwanadamu anafanya mambo kadhaa wa kadhaa, lakini haya yote amepata uwezo wapi? Sisi tukifahamu ulipotokea asili ya uwezo huu, basi bila shaka tupate tabu. Leo hakuna mwanadamu akakaa akaanza kuisifia uzuri wa picha, akasema picha hii bana, hii picha nzuri na nini na nini, akaisifia picha. Lakini mwenye sifa sana kwa yule ambaye ameichora. Yule ameichora sana ndo mwenye kustahiki sifa, kwa sababu yeye ndo aliyefanikisha kuichora ile picha. Na halikadhalika maadamu hakuna chochote kinachoweza sisi kufanya, wama tashauna illa yasha Allah, nyinyi hamtotaka jambo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake. Yote yanayofanyika basi mwenye haki ya saa ya sifa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu yeye katuwezesha kuyafanya. Kwa jambo la kwanza ni kuifahamu sisi wanadamu. Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati, na pale bwana wako alipoambia malaikati, inni, hakika mimi, khaliqum bashara, nataka niumbe kiumbe ama naumba kiumbe, min salsali min hamaim masnun, unaotokana na udongo ambao wenye kutoa sauti, na tena udongo wenyewe huo ni ambao wenye kuwa mfinyanzi, ni udongo wa kufinyangwa. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema nataka niumbe kiumbe, lakini kiumbe chenyewe nitamuumba kwa kutumia matiro ya udongo. Allah subhanahu wa ta'ala anaambia malaika kwamba huyu kiumbe nyinyi malaika nimekuumbeni kwa vile nilivyoumba na viumbe vingine kama majini yameumba kutokana na moto, lakini huyu kiumbe ambaye mimi nataka ni kiumbe sasa hivi, asili ya kiumbe hichi nataka ni kiumbe kitokana na udongo, tena udongo wenyewe ni ule ambao wenye kufinyangwa, kwamba unaweza ukafinyangika ukafanya hivi ukafanya hivi ukafanya hivi. Na hili kwa ufupi tumeelezea katika darasa lililopita. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangazia malaika. Mwanzo Allah akatoa tu introduction kwamba alimuumba mwanadamu kiasi kwa aina gani, lakini mara pili anaeleza sasa vipi alivyoelezea malaika. Lakini Allah baada ya kuelezea malaika kwamba ataumba kiumbe huyu kunatokana na udongo, akasema fa idha sawaituhu, basi nitapomkamilisha katika kumtengeneza huyu, kumuumba kupitia huo udongo, Wanafaktu fihi min ruhi, kisha nikampulizia roho yangu. Fakau lahu sajidin, basi mwanguke chini na mumsujudie. Kwamba Allah anasema hichi kiumbe mimi nakiumba katika matirio dhaifu kutokana na udongo, lakini baada ya kukimaliza hichi kiumbe hichi nitakipulizia roho kutokana na yangu mimi. Yaani kuna amana yangu huyu mimi nitampa. Kwa hiyo amana hii nitakapompa yeye, kwa sababu inayotokana na mimi, fakau lahu sajidin, basi nyinyi kwake yeye wote mwanguke mumsujudie. Allah anaongea na viumbe vitukufu, viumbe ambavyo hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lolote. Viumbe hivi vinapotaarifa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah anapeleka anaumba kiumbe. Hapa Allah anatoa taarifa ya kuumbwa kwa kiumbe. Kiumbe chenyewe asili yake ni udongo, tena udongo wenyewe ni ule wa mfinyanzi. Lakini baada ya hapo, baada ya kumuumba huyu kiumbe, akawa tayari ule mwili wake, bodi yake ipo. Baada ya hapo, fanafaktu fihi min ruhi, kisha huyu kiumbe mimi nitampulizia roho inayotokana na mimi. Baada ya hapo, fakau lahu sajidin, basi baada ya hapo mimi nishampulizia roho, wote mwanguke chini mumsujudie. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza jambo ambalo Waislamu tunatakiwa tuwe makini. Tupo katika zama kila mmoja anafahamu jinsi mambo haya ya macosmetics, mambo haya ya mapambo mapambo, mambo haya ya kujipendezesha, basi yamekuwa ni mambo yametawala katika ulimwengu kiasi cha kufika mbali zaidi kwa mwanadamu anafika mpaka kufanya plastic surgery, kurekebisha mwili wake katika hali mbalimbali, kwa mwanadamu anataka kuonekana katika muonekano uliokuwa mzuri, kwamba kuonekana kwake uzuri ndo sisi tumekuwa utukufu, kwamba mimi nikiwa naonekana vizuri, nimependeza, nimevaa hivi na hivi, nimeweka kile, mwingine anaweka mpaka mawigi, mwingine anapaka ma cosmetics mbalimbali katika sura yake, kwamba yeye anahakikisha kwamba yeye ule mwili wake unakuwa katika hali nzuri, kwamba yeye anatumia muda mwingi katika kuupamba mwili wake. Sasa Allah anaelezea kwamba alipowataarifu malaika akaambia, hichi kiumbe ukiangalia hili bodi yake ama asili ya hii bodi nitakayomuumba ama huu mwili wake, basi huu utakuwa asili yake ya udongo. Na tukaeleza kwamba leo hakuna mwanadamu anayefikiria hata mara moja kwamba aweke kitu cha udongo nyumbani kwake. Leo watu hakuna, bora hata aweke mabati, glasi za mabati unazikuta, kile glasi za udongo zikuti. Kwamba watu masuala ya udongo wanaona kama kitu ambacho hafifu sana, kitu dhaifu, kitu dhalili. Kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi anatujua na anaongea kwa lugha yetu. Sasa Allah anatufahamisha sisi kwamba we mwanadamu na mimi kwamba asili yetu sisi ni udongo. Lakini Allah baada hapo na udongo, japokuwa huyu mwanadamu kimwangalia kiumbile ni dhaifu, ni dhalili, matirio yake ni dhalili, lakini Allah asema baada ya kumaliza kumuumba kiumbe kupitia udongo, wanafaktu fihi min ruhi, kisha mwanadamu nikampulizia, nitampulizia roho kutokana na mimi. Hii roho kutokana na mimi, kwamba huyu mwanadamu japokuwa ukiangalia katika mwili wake ni dhaifu nje, lakini kuna kitu cha thamani kubwa mwanadamu nimempa, amana kubwa mwanadamu nimempa. Ipi? Rohi, roho yangu. Hii roho Allah Subhanahu wa ta'ala nikimpulizia huyu sasa nini mfanye? Faqulahu sajidin, basi nyinyi wote mporomoke chini na mumsujudie. Allah anasema nini? Kwamba utukufu wa mwanadamu haupo katika masuala ya mwili wake, nini anavaa, vipi anapendeza, vipi muonekano wake. La, huu si utukufu wa mwanadamu. Mwili haujamba utukufu wa mwanadamu. Kiongozi anakufa, mwili wake upo pale, lakini heshima tena yule kiongozi inakuwa haipo. Kiongozi mkuu ambaye yeye akitoa amri watoto wanatii, akisimama watu wanatetemeka, lakini roho inapoondoka ule utukufu, hofu ya watu kwa naye yote, mwili upo, lakini ile athari yake inaondoka. Mwili unazikwa, lakini bado watu wanakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa mwanadamu Allah kamweka katika roho.
Mwanadamu Allah kamuumba sehemu mbili, kamuumba sehemu ya kiwiliwili na Allah kamuumba mwanadamu sehemu ya roho. Ni kama vile leo katika ulimwengu huu, katika kila mfano simu zetu tunazotumia kuna sehemu ya software na kuna sehemu ya hardware. Hardware ni hizi vitu ambavyo physically tunagusa, lakini software ndio hii ambayo tunatumia, ambayo software ikiharibika, basi inakuwa tena hii simu tena haiwezi kufanya kazi, inakuwa tena haina muhimu. Japokuwa utaiona pale simu ipo physically, unaiona pale, unaweza kuigusa nini, lakini kwa sababu ndani ile software imekufa, hii simu tena kwa haina faida. Kwa hiyo Allah anatufahamisha nini? Kwamba Allah anatufahamisha kwamba sisi, Allah alitoa amri malaika wamsujudie kiumbe hichi ambacho kimeumbwa na udongo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akampulizia, atampulizia roho inayotokana naye. Kwa hiyo tufahamu kwamba jambo kubwa mwanadamu na kutia makini kwamba hakuna jambo tukufu mwanadamu aliopewa kama swala zima la roho. Kwa kila mmoja awe anachunga na kuifanyia fikra na kuwa makini sana na hii amana kubwa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Amana hii ndio utukufu wa mwanadamu, na laiti amana hii Allah subhanahu wa ta'ala akiondoa, basi bila shaka ule utukufu, ukubwa, nafasi aliyokuwa nayo mwanadamu, basi yote inaondoka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufurie pamoja na cha Mungu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.